Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana updates zote ambazo zinatrendi kwa mtandaoni. Tupo na Juma Lokole pamoja na watoto wa Diamond Platnumz, na watu wamekuja kuuliza maswali mengi sana baada ya Juma Lokole kuwa amemposti Nillan pamoja na Tiffah na kusema kwamba mbona siku hizi Juma Lokole mmekuwa baguzi sana, hamposti mtoto wa Tanasha, kwani kuna nini? Mtoto mdogo kama yule amekosea nini? Mbona zamani mlikuwa mnamposti? Wakasema sawa, bora mtoto wa Hamisa yeye tunafahamu toka zamani ulikuwa mposti kwa sababu ambayo mnazijua nyewe wenyewe, lakini mtoto wa Hamisa wa Tanasha mlikuwa mnamposti. Kwa nini msianze kumposti tena? Na sasa hivi mmesitisha ya kuwa mnamposti. Watu wanataka tu kuona anapostiwa ndo furaha yao jamani. Anaweza kawa haposti lakini mambo yako sawa. Nakwambia watu wanaamini sana ya mtandaoni kuliko kitu chochote. Kwa hiyo unachokiona mtandaoni ndo kinakuwa kipo hivyo. Sasa Juma Lokole amekuja kuposti picha Diamond alikuwa amembeba Nillan na kuja kusema kwamba kama umeipenda picha mwaga makopa mengi sana. Huyu hapa wa kwanza anakuja kusema kwamba mtoto handsome huyu kuliko babake. Huyu hapa wa kwanza, wa pili akasema kwamba sio wake huyu, huyo mtoto ni wa marehemu. Jamani, watu hawaishiagi haya maneno. Huyu hapa anasema kwamba picha mbaya, mtoto haramu. Baada ya kusema kwamba picha ni mbaya afu mtoto haramu, watu wamemshambulia sana kiukweli kwamba mtoto wa Diamond ambaye ni Nillan ni mtoto haramu afu picha ni mbaya sana. Huyu hapa wa kwanza akasema kwamba wewe ni mchawi kabisa, wewe unaloga tena mchana kweupe. Huyu anasema kwamba fala wewe, nenda ukapiga. Aisee, wanatukana. Unaambiwa mwingine akasema kwamba umeambiwa umwage makopa, si ungetoa maelezo? Haramu damu yako, kwani wewe ulimzaa? Anasema kwamba haramu wewe mwenyewe. Anasema kwamba pumbavu zako, haramu wewe mwenyewe. Anasema kwamba wewe mwenyewe ni haramu, umepatikana aisee, umepatikana guest, watu wana mambo. Wanasema kwamba mchawi mkubwa sana wewe, wanasema mwanga mkubwa, roho mbaya, ibilisi. Aya, huyo amekipata. Huyo anasema kwamba roho huna hata aibu, unamwambia mtoto wa mwenzako hivi, una laana sio bure wewe. Kwanza hata hujatetemeka ulipokuwa unaandika hivyo, umenikera. Wewe anasema kwamba the boss mwenyewe, mtoto mzuri, mtoto wa tajiri huyu ni handsome, handsome wetu. Ukiachana na hiyo post ya Diamond pamoja na Nillan, kuna post nyingine ambayo kidogo hapa ndio imeleta tatizo na kuuliza mbona sasa hivi hamposti mtoto wa Tanasha Donna Oketch, kwani amekosea nini mtoto mdogo kama yule? Amekuja kumposti Diamond pamoja na Tiffah na kuja kusema kwamba baba na mwana. Huyo hapo wa kwanza kaja comment akisema kwamba mwe mnaposti na pete ya Wema Sepetu jamani, kwani imekosea nini? Ay, jamani watu wana mambo. Kwamba sasa pete ya Wema Sepetu kwamba ipostiwe kwamba hii ndio pete ya Wema Sepetu ili iweje? Kwa sababu wanasema kwamba Wema Sepetu waga anajidaia kwamba yeye ndio mwanamke pekee aliyevalishwa pete na Diamond Platnumz. Kwa hiyo kina Juma Lokole wanaambiwa wewe wanaposti na pete ya Juma Lokole. Huyo hapa kaja kusema kwamba mbona NJ siku hizi mmemsusa hamposti kama zamani, kwani amewakosea nini? Baada ya kuuliza hivyo, kikweli watu wamekuwa ni wengi sana, wamekuja comments wanasema kwamba sababu, kila mtu anatoa sababu yake, kila mtu anaongea hili, huyu anasema hivi. Huyu hapa anasema kwamba sababu ya kupoto, anasema kwamba anasema hivi, wanaweza futa picha lakini hawawezi kufuta DNA, they just pushing NJ for nothing. Wanasema kwamba wanajaribu kwamba wamefuta picha zote nasikia, lakini wanaweza kufuta picha zote lakini huyo bado ni damu yao, DNA haiwezi kaifuta. Wanampa adhabu mtoto mdogo kwa kosa la mamake. Huyo anasema kwamba alifuta za watoto wote, anaposti kazi zake tu. Huyo anasema kwamba kamwanifollow babake, kwamba Zari nani Tanasha Donna Oketch kamwanifollow baba kwenye page ya, of course kwenye page ya NJ, Diamond asiba hayupo pale, manake mama kamwanifollow. Huyo anasema kwamba sijui kwa nini Diamond anafanya hivyo, but all in all NJ atakuwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hata pasipo wao. Anasema kwamba alifanya hivyo baada ya baba kufuta picha zote, kwamba Tanasha Donna Oketch kufuta vile kwenye kumfuta na kumunifollow ni kwa sababu Diamond pia alikuwa ameshafuta picha za mtoto za NJ, lakini picha ukiangalia alifuta picha nyingi sana kiukweli. Na picha moja mimi ukienda kwenye Diamond, kwenye page ya Diamond kulikuwa ni picha moja ya Dylan na Tiffah pamoja na Nillan zilikuwa zimebakia, lakini sasa ya NJ ndio hazikuwemo. Unasema kwamba unasemaje, uongo, picha za watoto hao wote zipo, hata mtoto wa Mobeto ipo, lakini ya Hamisa wa Tanasha Donna Oketch ndo hayupo peke yake. Hapo wanabishana.
Wanasema kwamba tena sana anafanya hivyo ili kuweza kumuumiza mama yake. Wanasema kwamba huyu Tiffah jamani aongezewe umbwa wawe wengi, maana mtoto ni mzuri sana mashallah. Wanasema kwamba tu miguu midogo kama babake. Wanasema kwamba tunakupenda sana Tiffah wetu. Wanasema kwamba natamani siku moja Ramata Lea amchukue Diamond Platnumz amchezeshe movie ili mashabiki zake tuone another side of Diamond Platnumz. Wanasema kwamba Juma Lokole, kura umepiga kaka, inatosha. BT wamekukoma, maana sio kwa kumpromote Diamond Platnumz. Huyu anasema kwamba roho ya Chibu iko kwa huyo mtoto. Ukitaka mkusanya na Diamond basi mguse Tiffah. Huyu anasema kwamba Watanzania wenzangu, mwenzenu anapenda sana kutoka aise matusi. Huyu anasema kwamba the boss, mtoto wa boss ni boss pia, kwamba Juma Lokole naona unajipendekeza kwa mtoto wa boss. Ajipendekezi, hiyo ni familia yake bana, mtoto wake huyo. Kwa hiyo bana, watu wameweza kulalamika ni kwa nini Juma Lokole haumposti mtoto wa Tanasha Donna Oketch, amewakosea nini? Kwamba mnampa adhabu mtoto mdogo ambaye hana kosa, hata kama mwenye makosa akiwa ni mama yake, afu wenyewe mnataka mwadhibu mtoto mdogo. Lakini siku zote wanasema kwamba siri ya mtungi haijawahi kata. Kwa hiyo wenyewe mtakuwa mnabishi, mnaongea, lakini hawezi kujua kwa sababu ni nini mpaka Diamond kutokuwa sawa na mzazi mwenzie Tanasha Donna Oketch. Sidhani kama kuna mwanaume ambaye anapenda mtoto wake aishi katika malezi ambayo sio mazuri, malezi ambayo sio, maisha ambayo sio mazuri kama watoto wengine. Wanaume tuna fight tuweze kuwalea watoto wetu katika mazingira mazuri. Wazazi wote wana fight kuweza kuwalea watoto wao katika mazingira mazuri. Kwa Diamond ukiona kimetokea kitu kama kile, basi huenda kosa linaweza kuwa ni la Diamond au kosa ni la Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo tusiende kuhukumu moja kwa moja kwamba kipi ni kipi, sababu ni nini sababisha mpaka Diamond anaonekana SB kwa mbali yule mtoto. Na kina Mama Dangote zamani alikuwa anamposti NJ, wakina Juma Lokole alikuwa anamposti NJ, lakini sasa hivi kidogo imepungua. Kwa hiyo mimi na wewe hatujui, lakini wanaojua ni wahusika wenyewe wa ile familia ya Diamond Platnumz, Mama Dangote, Uncle Shamte na Juma Lokole wanafahamu kinachoendelea ni kipi. Kwa hiyo sisi huku nje tunabaki tunapiga kelele, lakini hatujui chanzo cha ugomvi ni nini. Kwa hiyo it's better tukakaa kimya tukasikilizia. Mwisho wa siku wanasema kwamba hakuna kitu ambacho kinakuwa permanent. Kwa hiyo hapa inaweza ikaja mwisho wa siku ikaja ikakata pia. Kwa hiyo tuwe wavumilivu, mashabiki wa Tanasha Donna Oketch, msiumie sana kutopostiwa mtoto wa Tanasha Donna Oketch. Diamond pia ni damu yake ile na inafahamika hivyo. Kwa hiyo yeye ana kitimamu aweza akamtelekeza mtoto wake kiasi hicho. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo. Sisi tutapita nao kwa taarifa nyingi zaidi, tukutane baadaye endapo Mola akijalia.